Mimi rais, huyu kijana nimetangamana naye sana wakati nilipokuwa na hudumu hapa Kilifi kama gavana, hususan during my re-election in 2017. Tumezungumzia mambo ya Pwani University, lakini kuna historia huko nyuma. Ukiangalia hii safari yake ameandika pale, kuna Masai Mara University, huko nako kuna mambo ilitendeka ndo hakumaliza huko, lakini zile sababu za kwa nini alikuwa na matatizo Masai Mara University na pia alikuwa na matatizo Pwani ni kwa sababu ya kupenda wenzake, ni kwa sababu ya kupenda mambo ifanyike kisheria. Saa zote alikuwa anakosea administration, na si makosa, but as you know, administration haitaki kukosolewa na tena ikosolewe na mwanafunzi, and that's why he ran into trouble pale Masai Mara University na pia hapa Pwani University. Kitu kimoja ambacho nilimkalisha Fikirini wakati huo, nilimpatia Fikirini maisha yangu so that he can see himself in me. Kile kijiji Fikirini anatoka hakina tofauti na ile kijiji mimi natoka. Yale maisha ya uchochole ambayo Fikirini alizaliwa na kukuzwa haina tofauti ya uchochole ya maisha yangu nilipozaliwa na kukuzwa. Na nikakwambia Fikirini, if you focus out of these humble beginnings, greatness will follow you. Mimi nataka nimpongeze kakangu na mdogo wangu Fikirini for that ruthless focus. Kwa sababu ya hiyo, saa hii you can dine and eat with the mighty. Na ukiendelea hivi, ndugu zangu, Fikirini, if you continue in this path, kama vile wengine walivyozungumza Owen na Mheshimiwa Mung'aro, you will not only be a hope of this Kilifi County, but a hope of this nation. If you stay focused and humble.